Naam, sisi ni vijana wanaomuunga mkono rais wa nchi na vitengo vya nchi pamoja. Kwa lugha ya Kimombo tunaitwa Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République et aux institutions du pays. Tumewaita nyinyi watangazaji au wapasha habari katika hali ya kuwafahamisha kero ambayo inatufikia sisi Jeunesse Unie, sisi ambao ni mkono mwingine wa rais, ili tuwazungumzie kwamba sisi wakati ambapo nchi inavamiwa na waasi wa huku na kule, nchi ya Rwanda na nchi zingine, kwa mwamvuli wa Umoja wa Mataifa, pia Umoja wa Ulaya, sisi tunaanza kukerwa na kitu kimoja. Kwanza tunakerwa na upinzani. Kivipi? Upinzani sasa hivi sehemu fulani ya nchi ikishikwa na waasi, upinzani wanafanya sherehe, na wakati nchi kwa sasa kwa hali iliyoko si ya Rais Tshisekedi, si ya walioko madaraka, ni Wakongomani. Hiyo ni moja. Tunakerwa pia na mmoja mmoja au washiriki wa Rais Tshisekedi au parti au pouvoir kwa lugha ya Kimombo. Maana tukiongea Kiswahili tunachanga Kifaransa, sisi ni nchi ambayo tunazungumza Kifaransa, haikeri sana. Kuna watu ambao ni wafanyasiasa ambao wanaelekea mkono wa rais, lakini wenyewe wanahusika pia katika hivyo vita vinavyoendelea. Kivipi? Haiwezekani nchi iko kwenye vita vya hatari, nchi leo inaweza kugawanyika, wenyewe wanafia madaraka. Leo nani anataka kuwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini? Nani atakuwa makamu wake? Nani, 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 nani? Ukifika mji mkuu Kinshasa, nani atakuwa waziri? Nani atakuwa president wa assemblée? Nani atakuwa president wa Senat? Wanapelekwa na hivyo vitu wakati nchi iko katika hali isiyoeleweka. Kwa hivyo sisi tunapingana na hayo mambo. Sisi kama Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République tunapingana na hayo mambo, na kwa kuwa tunapingana na hayo mambo, tulitaka tutoe nia au njia ambayo tunaweza kupitia ili kwamba hivi vita vikome. Maana hivi vita vinavyotukabili vinatuhusu sisi vijana zaidi. Tunaomba vijana, hiyo ni namba moja. Tunaomba vijana wajikute, wajitambue na wajue kwamba hatuna nchi nyingine isipokuwa hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo watu wote au vijana wote ambao ni zaidi ya milioni 50 vijana, sisi wote tuchukue silaha kwa njia moja ama nyingine. Acha nirudi nyuma kidogo niwaambieni wapasha habari kwamba kuna vitu viwili ambavyo ni vitu muhimu kwa vita. Kitu cha kwanza ni kuwa na watu effective kwa lugha ya Kimombo. Sisi sasa nchi ya Kongo tuna watu wa hatari, vijana wengi mno, na wengine wameshaanza kujitokeza kama mnavyoona. Lakini pamoja na kujitokeza kwao, siasa bado inawameza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusema sisi bado huo mchango wa kwanza sisi tunao, vijana wengi tunao, na hao vijana wanaweza wakamaliza vita. Hatua ya pili, tutoke katika ule mfumo wa kusema rais ameshindwa, umeshakafanya nini wewe? Tuingie kwenye mfumo wa kusema mimi ninaweza kufanya nini ili nchi yangu iwe kwenye nafasi inayoeleweka. Upi mchango wangu katika hii hali ambayo nchi yangu inaenda kudumbukia? Tusiwe tunalaumiana, bali tujilaumu sisi wenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tuseme hivi, sisi kama Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République et aux institutions du pays, ndio maana tumewaita nyinyi wapasha habari, maana wapasha habari ndio wanafikisha taarifa huku na kule. Tunaomba japo kuwa sisi Wakongomani tuna wizi wa dhahiri, sisi Wakongomani tuko wa specialiste katika détournement. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aunde benki ambayo itaaminika, ambamo kila aitwaye Mkongomani atatoa sehemu yake kulingana na uwezo wake, lakini tuhakikishe kila Mkongomani amefanya nini, ametoa sehemu yake. Na sisi Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République, sisi ndio tutakuwa wa kwanza. Hii ninakuhakikishia kulingana na kiongozi wa hii Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République, Mheshimiwa Yohana Suluhu Germain, ana pesa ambazo ataweka yeye kama Mkongomani wa kwanza kuweka yake pesa ili vita tuishinde. Maana hivi vita tunavyovipigwa hatukuvitaka, hatukuvipanga, lakini tunalazimishwa kupigana. Hatutaruhusu Wenzetu Wahutu walivyotoka Rwanda, maana Ufaransa ililazimisha Wahutu au iligomboa Wahutu na Watutsi, wakawambia Wahutu nyinyi nendeni, Watutsi wanaingia. Na walivyokuwa wanapanga hii vita, ndio maana nilitaka muelewe kidogo hii vita ambayo ilipangwa Rwanda. Rwanda ilipanga vita kwa ajili ya Kongo kesho, na ndio maana wakati Rwanda au Ufaransa iligomboa Wahutu na Watutsi, Wahutu watoke Rwanda wakuje Kongo, walikuwa wanapanga kwamba siku moja watakuja kupiga Kongo, na watakapopiga Kongo wasingeingia Kongo pasina sababu. Watutsi waoneshe kama hawa Wahutu walioenda Kongo ndio wanasababisha usalama nchini mwetu. Kifupi, tuliwaita au mimi binafsi.